يابا ما في مثله، ما في مثله، ما في مثل الهادي.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ja'alna wayana khalisatan liwajhika alkarim. Allahumma amin. Bismillah, tunaanza kukisoma kitabu kiitwacho Mukhtasaru Sirati Nabii sallallahu alayhi wasallama wa Sirati Ashabihi Alashara, ambacho ni utunzi wa Imam Almuhaddith Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Maqdisi, Mwenyezi Mungu mtukufu amrahamu. Tunaanza bismillahi katika utangulizi pale aliposema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na biulumihi fi darain. Bismillahir rahmanir rahim. Naanza kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wa bihi thiqati, na kwake yeye uaminifu wangu, nipo na uaminifu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atanisaidia, ataniafikisha. Qala Sheikh al-Imam al-Habru al-Hafidh Abu Muhammadin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi radiyallahu anhu, amesema Sheikh Imamu al-Habru al-Hafidh Abu Muhammadin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, Mwenyezi Mungu amuie radhi na amridhie. Jina la mtunzi ni Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, na neno al-Imamu na neno al-Sheikh, neno al-Habru na neno al-Hafidh, hizi ni sifa za kiyeye. Sheikh ni shekhe, na shekhe ni yule ambaye huwa ni marejeo ya watu katika mambo ya dini. Pia neno sheikh hutumiwa kwa mtu ambaye ni mtu mzima. Neno al-imamu ni imamu kwa maana ya kiongozi. Neno al-habru maana yake al-alim, mwanawazuoni, mwanawachuoni. Neno al-hafidh hutumiwa kwa ambaye ni mtaalamu wa elimu za hadithi, ambaye amehifadhi hadithi, sio hadithi 10,000 bali hadithi 100,000 au zaidi, na pia akawa amehifadhi na sanadi za zile hadithi mpaka kwa wapokezi, na kutoka kwake pia kuwa amepokea kwa sanadi, sio kwa kuchukua vitabu akasoma tu, bali pia akawa anajua kila mmoja katika waliopo katika zile sanadi, yani mtiririko wa mapokezi ni nani, na anajua historia yake kwa ukamilifu. Huyu ndiye al-Hafidh. Kwa hiyo anajua hali mpaka za wale wapokezi wa zile hadithi na wale ambao wamo katika zile sanadi. Ama almuhaddithu huwa yeye yupo daraja ya chini kuliko alhafidhu. Almuhaddith ni yule ambaye amehifadhi hadithi kwa wingi 100,000 au zaidi, na pia akawa amehifadhi pamoja na sanadi zake, hali ya kwa yeye hajui hali za wale watu ambao wamo katika zile sanadi. Na aliposema kwamba huyu ni Abu Muhammad, hii ni kunya, maana yake baba Muhammad. Huyu ni baba wa Muhammad kwa kuwa alikuwa na mtoto anayeitwa Muhammad, jina lake ni Abdul Ghani ibn Abdul Wahid, na huyu ni Al-Maqdisi, ananasibishwa na huko, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Amesema mtunzi, alhamdulillahi khaliqil ardi was samai, shukrani zinamstaikia Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu, wajailin nuri wadhalmai, na mwenye kujalia mwangaza nuru na kiza, yani mwenye kuumba nuru na kiza, wajami'il khalqi lifaslil qada'i, na mwenye kuwakusanya viumbe kwa ajili ya kipindi cha hukumu, yani ambaye atawakusanya viumbe majini pamoja na watu kwa ajili ya kuhukumiwa siku ya Kiyama. Lifauzi lmuhsinina, kwa ajili ya kufuzu kufanikiwa wenye kutenda mema, wa shiqwati ahli shaqai, na kwa ajili ya ubaya wa watu wa uovu, yani kwa ajili ya kuadhibiwa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na ninashuhudia, yani ninakiri, ninaitakidi kwa moyo pamoja na kuridhia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu la sharika lah, peke yake hana mshirika. Shahadatan yas'adu biha qailuha yawmal jazai, kushuhudia ambako atapata mafanikio kwa kushuhudia huko msemaji wa hiyo shahada siku ya malipo. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin wal anbiya'i, Na ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu ya bwana wa mijumbe na mitume Muhammadin wa alihi wa sahbihi annujabai, Muhammad na jamaa wake na masahaba wake werevu wa akili, yani ambao walikuwa na akili kunjufu. Wa ba'du, na baada ya hayo, yani baada ya utangulizi, fahadhihi jumlatun mukhtasaratun min ahwali sayyidina wa nabiyina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Basi huu ni mkusanyo wenye kufupishwa, hajarefusha katika hichi kitabu, bali amekusanya kwa kufupisha kunako hali mbalimbali za bwana wetu na mtume wetu mteuliwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe. La yastaghni anha ahadun minal muslimin, hajitoshelezi akaepukana na mkusanyo huu yeyote katika Waislamu. Maana yake haina budi kwa kila mmoja awe anaujua huu ufupisho, angalau yaliyomo katika kitabu hichi awe anayajua. Na makusudio hapa ni kwamba baadhi ya mambo yaliyomo ndani ya kitabu hichi ni faradhi aini kwa kila mmoja ambaye ni Muislamu mtezwa nguvu na sheria kuyajua, na baadhi yaliyomo ndani ya kitabu hichi ni fardhu kifaya kuyajua kwa kila Muislamu. Kisha mtunzi akasema rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu biha wa man qara'aha wa sami'aha, atunufaishe Mwenyezi Mungu kwa mkusanyo huo na ambaye ameusoma na ameusikia. Atunufaishe sisi na pia amnufaishe ambaye ameusoma ufupisho huu na ameusikia. Maana yake sio amejisomea tu mwenyewe, bali amesoma kwa kuusikia. Baada ya utangulizi, mtunzi rahimahullahu ta'ala akaanza kitabu chake kwa nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama pale aliposema nasabuhu sallallahu alayhi wasallama, hii ni nasabu yake Mtume, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe. Fanabda'u binasabihi, basi tunaanza kwa kutaja nasabu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fahuwa Abul Qasimi, yeye ni Abul Qasim, ni baba Qasim, kwa vile alikuwa na mtoto anaitwa Qasim aliyefariki hali akiwa ni mdogo. Jina lake ni Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Muttalib ibn Hashimi ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadri ibn Kinanata ibn Khuzaimah ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizari ibn Ma'adi ibn Adnana. Na mpaka hapa ndiyo nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti, na huko mbele kuna ikhtilafu kubwa baina ya wanawazuoni. Mpaka hapa tutataja kwa ufupi maelezo katika baadhi ya sehemu na faida. Baadhi ya mashehe na wanawazuoni wamefupisha nasabu hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokea kwake mpaka kwa Adnan katika maneno machache ili iwe ni wepesi kwa Waislamu kuhifadhi. Wakaikusanya nasabu hii kwa kusema ufupisho wake ni kwamba imo ndani ya maneno haya: ma'in, shahin, aqin, kamin, kalagh, famin, kakhmin, amin, ma'in, ambapo neno ma'in yani mim na ain yenye kasratain hukusanya majina mawili, Muhammad mtoto wa Abdillahi, na neno shahin, shin na he yenye kasratain hukusanya majina mawili, hukusanya jina la Shaibatul Hamdi na jina la Hashim. Kwa nini akasema Shahin hajasema Ahin ambayo itakuwa ni Abdul Muttalib na baba yake Hashim? Ni kwa sababu Abdul Muttalib jina lake haswa alilopewa kwa kuzaliwa nalo baada ya kuzaliwa ni Shaibatul Hamdi. Na kwa nini ameitwa Shaibatul Hamdi? Ameitwa Shaibatul Hamdi kwa sababu amezaliwa hali akiwa ana mvi kwenye sehemu ya mbele ya nywele zake, ndio akaitwa Shaibatul Hamdi. Lakini kwa nini sasa ameitwa baadaye kwa jina la Abdul Muttalib? Ni kwa sababu Shaibatul Hamdi ambaye ni Abdul Muttalib alikuwa na ami yake ambaye anaitwa Al-Muttalib. Kwa hiyo Al-Muttalib ni ndugu na baba wa Abdul Muttalib ambaye anaitwa Hashim. Kwa hiyo Hashim na Al-Muttalib hawa wote ni ndugu, wamezaliwa na Abdu Manafi. Hawa ni ndugu wa tumbo moja.
Al-Muttalib ambaye ni ami wa Abdul Muttalib, baada ya kufa Hashim, yeye alisimama kwa ajili ya kumlea mtoto wa kaka yake ambaye anaitwa Abdul Muttalib kwa umaarufu, na ambaye tumesema asili ya jina lake la kuzaliwa ni Shaibatul Hamdi. Alimlelea. Ni kipi kisa cha kuitwa sasa yeye Abdul Muttalib badala ya kuitwa Shaibatul Hamdi? Ni kwa sababu Al-Muttalib ambaye ni ami aliingia katika mji wa Makka hali akiwa amempakia mwanawe, yani mtoto wa ndugu yake Shaibatul Hamdi, hali akiwa amempakia kwenye kipando chake nyuma, na alipoingia akaonekana na wale watukufu wa ndani ya mji, akaulizwa, ni nani huyo uliyempakia nyuma yako kwenye kipando chako, ama ngamia ama farasi? Akasema kwamba hadha abdi, huyu ni mtumwa wangu. Kutokea hapo Shaibatul Hamdi akaitwa Abdul Muttalib, mtumwa wa Al-Muttalib. Aliona aibu Al-Muttalib kusema kwamba huyu ni mtoto wa kaka yangu, kwa sababu Shaibatul Hamdi alikuwa amevaa nguo chakavu. Ndio akasema kwamba huyu ni mtumwa wangu, kwa kuogopea kufedheheka mbele ya watukufu, yani watukufu kimali na kicheo kwenye mji wa Makka. Kuanzia hapo ndiyo likaenea jina la Abdul Muttalib badala ya jina la Shaibatul Hamdi. Kwa hiyo Shahin hukusanya majina mawili, Shaibatul Hamdi na baba yake ambaye ni Hashim. Kisha Aqin hukusanya majina mawili. Aqin ni aini na qafu yenye kasratain. Aqin ni Abdu Manaf pamoja na baba yake Qusayyi. Kisha Kamin, kaf na mim yenye kasratain. Kaf humaanisha Kilab na mim humaanisha Murra. Kisha Kalaghfamin, yani kaf, lam, ghain, fa, mim na nun yenye sukun. Kaf humaanisha Ka'bi, lam humaanisha Luayi, ghain humaanisha Ghalib, fe humaanisha Fihri, mim humaanisha Malik na nun humaanisha An-Nadri. Kisha kakh min, kaf, khe na mim yenye kasratain. Na hizi herufi tatu humaanisha majina matatu. Kaf ni Kinana, khe ni Khuzaima, mim yenye kasratain ni Mudrika, na Mudrika ni jina la mwanamme. Kisha Amin, hamza yenye fatha, mim yenye kasra na nun yenye sukuni, ambapo alif au hamza inamaanisha Ilyas na mim inamaanisha Mudar na nun inamaanisha Nizar. Kisha humaliziwa ufupisho huu kwa neno ma'in, yani mim yenye fatha na ain yenye kasratain, ambapo mim humaanisha Maaddi na ain humaanisha Adnan. Na Hashim ambaye ni baba wa Al-Muttalib, ni baba wa Abdul Muttalib, na ambaye huyu Hashim kama tulivyosema ni ndugu na Al-Muttalib, ambaye Al-Muttalib tumesema ni ami wa Abdul Muttalib, na huyu Al-Muttalib na ndiyo sababu ya Shaibatul Hamdi kuitwa kwa jina la Abdul Muttalib. Hashim sio jina lake Hashim kiasili, lakini kwa nini akaitwa Hashim? Ameitwa Hashim kwa sababu zama za ukame kwenye mji wa Makka, yeye alikuwa ni mwenye uwezo na alisafiri kwenda Sham kwa ajili ya kuchukua bidhaa mbalimbali na vyakula mbalimbali, kisha akaja akarudi katika mji wake wa Makka akawalisha watu wake. Ni vipi ilikuwa? Alikuwa anachanganya baina ya nyama pamoja na mikate, yani baina ya mchuzi wa nyama pamoja na nyama na mikate, kisha alikuwa anawalisha watu wake. Husema Waarabu yahshimu tharida, ikiwa amechanganya baina ya mikate pamoja na mchuzi wa nyama. Kwa vile alikuwa anawalisha watu wake chakula kama hivyo, ndio akaitwa Hashim, lakini kiasili sio jina lake Hashim. Na biidhnillahi taala tukisoma kitabu chingine ambacho ni kikubwa zaidi kuliko hichi, biidhnillahi tutasoma na hayo majina mengine ambayo si asili yake kuwa ni majina yao mababu zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tutachambua sababu gani Huyu aliitwa hivi na jina lake la asili ni lipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha. Tunaendelea katika nasabu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Adnan, ametaja mtunzi kwamba Adnan ibni Udad ni mtoto wa Udad, ibni Ali Muqawwimin, mtoto wa Ali Muqawwimin, ibni Nahur, ibni Tairah, ibni Ya'ruba, ibni Yashjuba, ibni Nabiti, ibni Ismaila, ibni Ibrahima Khalilir Rahmani. Khalilir Rahmani yani kipenzi wa mwingi wa rehma, pasi na kasoro yoyote katika kupendwa kwake. Hiyo ndiyo maana ya Khalil, ambaye ni mwenye kupendwa mno, hakuna kasoro yoyote katika kupendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wametafsiri neno Khalil, Khalilullahi, kwa kusema kwamba makusudio yake ni ambaye amekatika akajitenga kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni darja, na hakuna waliofikia darja hii isipokuwa wawili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na Nabii Ibrahim alayhi massalatu wassalam. Na siyo maana ya Khalil rafiki, wala haitakiwi kutafsiri hivyo. Mwenyezi Mungu hanasibishwi kuwa yeye ana rafiki, bali haifai kumnasibishia hilo. Ibni Tarih, mtoto wa Tarih, wa huwa Azar, naye ni Azar. Yani Azar jina lake la asili ni Tarih. Ibni Nahura, Ibni Sarua, Ibni Rau, Ibni Falakha, Ibni Aibara, Ibni Shalakha, Ibni Arfakhshada, Ibni Sami, Ibni Nuhi, Ibni Lamka, Ibni Mutushalakh. Hutamkwa Motoshalakh, Motoshalakh, lakini huandikwa Mutushalakha. Ibni Akhanukha wa huwa Idris, mtoto Akhanukh naye ni Idris. Nabii Idris sio jina lake la asili Idris, jina lake la asili ni Akhanukh na yeye ni mtume. Kwa nini akaitwa Idris ilhali jina lake la asili ni Akhanukh? Ni kwa sababu alikuwa ni mwenye kukithirisha kuvisoma vitabu vilivyoteremshwa kwa Nabii Shith. Shith ni mtoto wa mwisho wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam alikuwa anazaa kwa wingi, na sio maana yake kwamba alikuwa anazaa asubuhi na jioni, yani alikuwa akimbebesha mkewe ujauzito kisha anazaa asubuhi na jioni tena kwa mapacha. La, sio sahihi kauli hiyo. Alikuwa anazaa kwa kubeba mimba kwa muda, lakini alikuwa akizaa kwa mapacha. Na yeye Nabii Adam pamoja na Mama Hawa wameishi miaka 1000. Lau ingelikuwa kuzaa kwao ni kwa kila siku, tena ni asubuhi na jioni, watu wangelikuwa wingi mno kuliko ambavyo ipo katika uhakika, kuliko ambavyo ipo katika uhakika. Uhakika watu hawakuwa wengi mno kama ambavyo inachoreka picha lau ingelikuwa anazaa asubuhi na jioni. Na ndiyo maana mpaka kufikia kwenye zama za Nabii Akhanukh, ya Nabii Idris, ndiyo Nabii Idris akawafundisha kujenga mataifa na miji kwa sehemu mbalimbali mpaka akajenga miji 80 ama 88. Hii yeye Nabii Idris ndiye ambaye ameanza kuwaeneza watu kwa kuwagawa kwenye sehemu mbalimbali na miji mbalimbali na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo sio sahihi kwamba Mama Hawa alikuwa anazaa asubuhi na jioni. Baada ya kufa Habil kwa kuuliwa na Qabil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Nabii Adam pamoja na Mama Hawa kiliwazo ambaye ni mtoto wao Shith, na akajalia Shith kuwa ni mtume. Na hapana shaka kwamba Shith ni bora zaidi kuliko Habil, kwa sababu Shith yeye alikuwa ni mtume pia, na mtume huwa ni daraja ya juu zaidi kuliko mwema yeyote, hata afikie daraja gani katika uwalii. Nabii Idris alikithirisha kuzisoma sana karatasi zilizoshushwa kwa Nabii Shith, yani vitabu vilivyoshushwa kwa Nabii Shith. Vitabu vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa ujumla ni 104. Nabii Shith ameteremshiwa 30, Nabii Idris yani Akhanukh ameteremshiwa 50, kisha vikateremshwa 10 kwa Nabii Ibrahim, kisha vikateremshwa 10 kwa Nabii Musa, ambazo pia huitwa suhuf kama ilivyokuja kwenye aya suhufi Ibrahim wa Musa. Sio maana yake kurasa 10 tu, maana yake ni vitabu 10, lakini pia huitwa kwa majina ya suhuf. Kisha Nabii Musa alayhi salatu wassalam akateremshiwa baada ya hizo suhuf vitabu 10, akateremshiwa kitabu chengine kikubwa ambacho ni Taurat. Kisha pia Mwenyezi Mungu ameteremsha Zabur kwa Nabii Daud na Injil kwa Nabii Isa, kisha Furqan ambayo ni Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vitabu vyote havikuwa kwa lugha ya Kiarabu isipokuwa Qur'ani. Vingine vimeteremshwa kwa lugha Ibrania, vingine vimeteremshwa kwa lugha ya Kisuriania. Nabii Idris kabla ya kuteremshiwa yeye vitabu alikuwa anasoma sana vitabu ambavyo vimeteremshwa kwa Nabii Shith. Kwa ajili hiyo ndiyo akaitwa Idris badala au baada ya yeye kuwa amezaliwa, na akaitwa kwa jina la Akhanukh. Wa huwa Idris annabiyu fima yazumun, mtume katika kauli wanayoisema, na yeye ni mwanadamu na wa mwanzo kupewa utume, yani ndiye mtume wa mwanzo tokea kuanzwa kutengezwa miji kwa wingi, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameanza kutengeza miji kwa wingi, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo kuwafahamisha watu wake jambo la kuanzisha miji mpaka ikaanzishwa miji 84 katika zama zake, na ndiye mwanadamu wa kwanza pia aliyeandika kwa kalamu, yani peni, kama ambavyo amesema mtunzi. Nimetanguliza tafsiri ili mtu asije akadhani na kutafsiri kinyume na inavyotakiwa. Wa huwa Idris Akhanukh, naye ni Idris annabiyu fima yazumun. Yazumun hapa soko maana wanavodai kwamba sio sahihi, fima yazumun, katika kauli ambayo wanaisema na ni sahihi. Wa huwa awwalu bani adama u'tiya nubuwata, naye ni mwanadamu wa kwanza kupewa utume, yani tokea watu kugawika kwenye miji mbalimbali, yeye ndiye mtume wa kwanza. Tokea watu kuwepo kwenye miji mbalimbali, mtume wa kwanza katika watu hao waliopo kwenye miji mbalimbali, sio mji mmoja, sio kwamba wamekusanyika kwenye mji mmoja. Mtume wa kwanza ni Nabii Idris alayhi salatu wassalam. Wa khatta bilqalam, na yeye ndiye wa kwanza kuandika kwa kalamu, yani kwa peni, ndipo akawafundisha kizazi na kizazi mpaka kufikia hivi sasa tunaandika kwa kalamu, tunaandika kwa penseli na mfano wa hayo. Na pia ilivyokuja katika hadithi kwamba Nabii Nuh ni mtume wa kwanza, sio makusudio kwamba kabla yake hapakuwa na mtume, bali makusudio ni kwamba yeye ni mtume wa kwanza kupelekwa kwa makafiri, kwa sababu kabla yake hapakuwa na makafiri, yani kwenye zama za Nabii Idris, kwenye zama za Nabii Shith na kwenye zama za Nabii Adam hapakuwa na makafiri. Walikuwa wao wanawalingania watu wao kwenye ibada na mfano wa hayo na kuwakataza maovu na mengineyo, lakini hapakuwa na makafiri. Makafiri wameanza baada ya kufa Nabii Idris na kupita muda mrefu, na kisa hicho ni maarufu. Ibni Yardi, Idris ni mtoto wa Yardi, Ibni Mahlila, Ibni Qinan, Ibni Yanash, Ibni Shithi, na ambaye ni Shith ni mtume pia kama tulivyotaja, Ibni Adam sallallahu alayhi wasallama, mtoto wa Adam, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe. Hadha nasabu, hii nasabu dhakarahu Muhammad ibn Ishaqa ibn Yasar al-Madani fi ihda riwayati anhu, katika moja ya riwaya, moja ya simulizi kutoka kwake. Maana yake simulizi kutokea baada ya Adnan mpaka kufikia kwa Nabii Adam zinatofautiana. Hii iliyotajwa hapa ni moja kati ya hizo simulizi. Maana yake wanawazuoni wamekhtalifiana sana hapo katika majina hayo. Wengine wametanguliza hili kabla ya hili, wengine wamesema huyu siye ni huyu, wengine wamesema huyu haitwi hivi anaitwa hivi na mfano wa hayo. Wa ila Adnana, na mpaka Adnan, kutokea Muhammad mpaka Adnan, muttafaqun ala sihhatihi min ghairi ikhtilafin fihi, ni kwenye kuafikianwa juu ya kusuhi kwake hii nasabu, pasi na makindano, pasi na ikhtilafu, pasi na tofauti ndani yake.
Wama ba'dahu mukhtalafun fihi, na kilichopo baada yake, baada ya Adnan, kunako hii sanadi tuliyoitaja ni kwenye kukindanwa, ni kwenye kutofautianwa, ni kwenye kukhtalifianwa ndani yake. Wanazuoni wamekhtalifiana sana. Wa Quraishun, na Quraish Ibnu Fihri ibn Malik, ni huyo Ibnu Fihri ibn Malik, yule mtoto wa Fihri ibn Malik ndiye Quraishi mwenyewe. Kwa hiyo wale wanaoitwa Makuraish wananasibishwa na huyu mtoto wa Fihri. Waqila, na pamesemwa An-Nadhr ibn Kinana, pamesemwa kwamba Quraish ni huyu An-Nadhr ibn Kinana, kwamba wale wanaonasibishwa na Quraish maana yake wananasibishwa na An-Nadhr ibn Kinana, nasabu yao inafikia kwake yeye. Kwa leo tunaishia hapa biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutaendelea darsa yetu kwa kutaja kuhusiana na mama yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi awwalan wa akhira.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.